Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani tuna salamu zetu.
Asante.
Tanzania yetu, amani kwanza.
Amani kwanza. Tanzania ni yetu.
Asante sana. Kweli leo tulikuwa na kikao chetu hapa cha Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania wilaya ya Kinondoni pamoja na kata zetu zote. Malengo mazima ya kukutana hapa kwanza ni uhai wa jumuiya yetu na kuhakikisha wenzetu huko kwenye kata wamejipanga namna gani. Na kubwa ni kwamba tarehe 3 mwezi wa 6 tutakuwa na semina. Hii semina inahusu uwajibikaji wa viongozi katika kata zetu huko na namna ya kuisaidia serikali katika masuala mazima ya amani na utulivu katika nchi yetu. Viongozi wetu wapate kuelewa nafasi zao, nini wajibu wao pale walipo, maadili, lakini kubwa wajue jumuiya ya maridhiano ni nini. Kwanza neno lenyewe maridhiano, watu wanalifahamu? Bahati mbaya sana baadhi ya watu wanakuwa na tafsiri tofauti. Maridhiano sio dini mseto kama wengine wanavyozungumza. Hii elimu tunatarajia kwanza iwafikie watu popote walipo. Ni kwamba maridhiano tunaridhiana kwenye amani ya nchi yetu, utulivu, amani na utulivu wa nchi yetu ndio maridhiano yetu. Haturidhiane katika kuunda dini moja, la. Wewe una dini yako kama Mkristo, nitakuheshimu kwa dini yako na imani yako hiyo. Na mimi Muislamu nitasimama na dini yangu Uislamu na imani yangu na ibada zangu za Kiislamu kama zilivyo. Sisi tunakutana katika insania, maana yake kuwa katika hali ya maridhiano ya amani katika kuleta utulivu na amani katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi hatuna zaidi ya hivyo. Tunataka nchi hii iwe iko salama na amani. Kwanza malengo ya nchi yetu siku zote, Mheshimiwa Rais wetu anapigania kila siku amani na utulivu wa nchi. Na nchi hii imekuwa na historia kubwa ya kuwa tulivu na kuwa na amani muda wote na kuwa jina kubwa kabisa kisiwa cha amani ndani ya Tanzania.
Huyo alikuwa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kauto. Majaliwa Kauto ana mengi ya kuzungumza, lakini muulize swali moja. Leo kikao cha ndani kilikuwa na mambo kadha wa kadha, hata mawili tu, maana ametufafanulia nini maana ya maridhiano, lakini leo kulikuwa na malengo ya kikao cha ndani, hata mawili tu. Karibu.
Moja, kwanza kuwapa taarifa viongozi wetu kwenye kata hizo. Kwanza tuna semina elekezi za Jumuiya ya Maridhiano mkoa mzima wa Dar es Salaam na kata zote. Sasa kama Kinondoni, kabla tujafikia huko lazima tuitane kuwapa taarifa ya viongozi wetu wa kata. Tunao viongozi wetu wa dini wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani huko ambao hawa wako viongozi 17 kila kata. Sasa na sisi Kinondoni tuna kata 20.
Ndio.
Umeona tuna mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, naibu katibu na mweka hazina, lakini tuna kamati tendaji ya wajumbe 10. Hawa wajumbe 10 hawa wengine watano Waislamu, watano wa Kristo, lakini tuna mtu wa mila na desturi ambaye huyu yeye hayupo kwenye Uislamu wala hayupo kwenye Ukristo. Malengo yetu ni amani na utulivu wa nchi.
Hayo tuliyoyapata ndani ya kikao chetu cha ndani cha maridhiano. Mimi si mwana maridhiano, mimi ni msemaji wa Almarkazi Swalihina Islamic Foundation, ila ni mwana Saadat Online. Nimekuja kumhoji mwenyekiti wangu wa Jumuiya ya Maridhiano. Nitakuwa ndani ikiwa niko katika kikao, lakini si mwanachama. Mimi ni mwana Saadat Online TV. Nifuatilie, na ili upate mafaida kutoka kwa mwenyekiti wangu, nifuatilie kila baada ya muda, nitakupa faida nyingi sana, na kipindi naye maalumu kabisa ambacho nitakuletea kutoka kwa mwenyekiti wangu Majaliwa Auto, mwenyekiti wa Majumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, JMAT. Mheshimiwa mwenyekiti, najua muda umekwenda, niagane na wewe, ila nitakufuata. Watazamaji wangu wamenifuatilia sana, na hii kwa mara ya pili, maana yake.
Nataka nitoe wito pia kwa kata zote.
Asante.
Natoa wito kwa kata zote kwamba naomba na tunaomba sana viongozi wafahamu wajibu wao. Tunahitaji viongozi ambao wako makini na chombo hiki.
Popote alipo mwana JMAT asisite kujitambulisha kwamba yeye ni nani. Kwa hivyo tunahitaji viongozi wenye kujua nafasi yao hiyo, lakini pia viongozi wetu wa kata hizi zote tunataka tarehe hiyo ikifika asibaki mwingine, asibaki nyuma mmoja, wote tujitokeze kwa wingi, kwa sababu jambo hili ni kubwa, litafanyika tarehe 3 mwezi wa 6 2024 katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Wote mnakaribishwa mfike.
Asante sana, nashukuru, shukrani sana. Mtazamaji wangu wa Saadat TV Online, nilikuwa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, Mheshimiwa Shekhe Majaliwa Auto. Nilikuwa na mazungumzo naye kidogo. Ili upate faida za kutosha kabisa, basi nifuatilie katika kipindi chetu kinachofuata cha Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kupitia mwenyekiti wa Maridhiano Jumuiya ya Amani Tanzania. Lakini utakutana na mwenyekiti taifa, utakutana na mwenyekiti mkoa, hao wote wapo na nilishazungumza nao na nitazungumza nao tena, nifuatilie. Utakutana nao mambo mengi na utajua nini maana ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na faida zake, na utafanikiwa sana. Kwa jina naitwa Ustaz Yusuf Isa Kandokore kutoka JMAT hapa wilaya ya Kinondoni. Bye bye, siku nyingine.